Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: mfumuko wa gharama ya bei ya imarisha makali yake bila dalili zozote za kushuka. Tunadadisi nini kinachopelekea mfumuko wa bei kupanda na jinsi serikali barani Afrika zinazoweza kutoa afueni kwa raia wake. Baadaye, sekta ya utalii nchini Kenya yaandikisha ukuaji wa asilimia 50 licha ya uwepo wa maambukizi ya virusi vya korona kutatiza usafiri duniani kote. Kisha tunapigia darubini sekta ya madini, haswa dhahabu Afrika. Mbashara kutoka Nairobi, Kenya. Karibu, halafu tuende kazi. So dakta, haya ni makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mie ni Linus Mwashigadi. Tuanze. Wimbi la mfumuko wa gharama ya bei dunia nzima hauonyeshi ishara yoyote ya kukoma wakati wote kutoka sasa. Habari za hivi punde zinaashiria kwamba mfumuko wa gharama ya bei huko Uingereza umefikia asilimia 5.4, mfumuko wa juu kuwahi kushuhudiwa tangu mwaka 1992. Bei ya gesi, nishati na ile ya magari iliyotumika inaendelea kupanda. Hali ni sawa Marekani, mfumuko ukipanda mno ndani ya miongo minne na kufikia asilimia 7 katika kipindi sawa na hicho. Aidha, kulingana na mamlaka husika, hali hii huenda ikaendelea hadi mwaka 2022. Hapa karibu na nyumbani, nchi ya Ghana imenakili kiwango cha juu cha mfumuko wa gharama kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Gharama ya maisha imepanda na kufikia asilimia 13. Hebu tazama ujumbe kutoka mtandao wa Twitter kutoka ripoti ya uhasibu wa bara Afrika ambapo nikinukuu, hali hii inaelekea wapi na Benki Kuu ya Ghana itafanya nini kuhusu hilo, mwisho mwa nukuu. Mataifa kama vile Zimbabwe, Sudan, Angola, Nigeria pia hayajasazwa. Kuweka swala hili katika mizani, naungana naye mwanahabari mwenza Peter Mwangangi ambaye anafanya kazi nyumbani atujuze zaidi kuhusiana na swala hili. Peter, mfumuko wa gharama ya bei, je, unaona ukiendelea kuimarisha makali yake ndani ya mwaka 2022?
Naam, Linus, nadhani wataalam hawajakubaliana iwapo hali itaendelea kubadilika kuwa bora ama kuwa mbaya zaidi. Wengi wanatazamia kwamba mwaka huu sababu kubwa ya mfumuko wa bei ikiwa ni bei za mafuta ghafi, crude oil, zitapungua na hivyo hiyo itapelekea mfumuko wa bei kupungua. Kwa hivyo iwapo bei za mafuta zitapungua, basi mfumuko wa bei huenda ukaendelea kushuka hususan hapa barani Afrika.
Ni vyanzo gani ambavyo vinaleta ukuaji ama kuongezeka kwa gharama ya juu ya mfumuko wa bei?
Bila shaka inategemea uchumi unategemea nini sana. Uchumi kama wa Kenya ama nchi zingine za Afrika ambazo zinategemea sana mafuta kwa mambo mengi, viwanda na shughuli nyingi. Iwapo uchumi unategemea mafuta basi inamaanisha kwamba mfumuko wa bei utazidi. Pili, janga la COVID-19 limesababisha hali ambayo sio sawa. Hitaji ni kubwa, lakini bidhaa zenyewe hazipo sokoni. Kwa hivyo hicho ni chanzo kingine ambacho kinasababisha mfumuko wa bei kupanda. Na vile vile Linus, misukosuko ya ndani kwa ndani kwa nchi. Kwa mfano umetaja Sudan, na kwa sababu ya misukosuko ambayo imekuwa nchini humo, tumeona kama mwishoni mwa mwaka jana mfumuko wa bei ulifikia asilimia 400. Kwa hivyo hicho ni chanzo kingine cha mfumuko wa bei kuongezeka.
Peter, ni jinsi gani serikali zinaweza kutoa afueni hasa kwa raia wake kuweza kuhakikisha kwamba wanapumua kidogo kutokana na jinsi hali zilivyo kwa sasa, manake bei ya vyakula imepanda na hali kadhalika, sio?
Bila shaka serikali inafaa kudhibiti hali. Kwa mfano tukichukua mfano wa Kenya, wakati ambapo bei za mafuta zimekuwa juu sana, serikali imethibiti hali na kusema kwamba kwa mfano kwa mwezi huu
Naam, tutuwie radhi tumempoteza mwenzetu hapo Peter Mwangangi, lakini kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa, ambapo sekta ya utalii nchini Kenya ilikuwa kwa zaidi ya asilimia 50 mwaka uliopita licha ya janga la COVID-19 kutatiza usafiri. Takwimu za hivi punde kutoka Wizara ya Utalii zinaonyesha mapato ya sekta hii yaliongezeka kwa asilimia 65 kufikia dola bilioni 1 ikilinganishwa na mwaka 2020.
Na wale wanaopenda kucheza michezo ya video, Microsoft iko tayari kununua Activision Blizzard, kampuni inayoendesha michezo ya video ikiwa ni pamoja na Call of Duty, World of Warcraft na Candy Crush katika mkataba wa karibu dola bilioni 70 pesa taslim. Huu ni unyakuzi mkubwa zaidi wa Microsoft na utaifanya kuwa kampuni ya tatu kwa ukubwa duniani ya uchezaji wa michezo ya video baada ya Sony na Tencent. Alafu Nigeria itapokea kiasi kisichopungua 1030 za sanaa za Benin kutoka Ujerumani mwaka 2022. Sanaa hizi zilichukuliwa kutoka nchini humo mwaka 1897. Wakati sanaa hizo zilipopelekwa ama zitakapoletwa zitaipa nchi hiyo fursa ya kujenga makumbusho mapya na kuvutia zaidi watalii duniani kote. Hii ni BBC Mitikasi Leo, tutakayoangazia hivi punde sekta ya madini ya dhahabu barani na nafasi za kuchuma hela zinazojitokeza. Tuangazie sekta ya madini sasa barani Afrika. Taifa la Misri lina mipango ya kujenga kiwanda chake cha kwanza cha kusafisha dhahabu mwaka huu. Licha ya kuwa na akiba kubwa ya dhahabu ya wakia milioni 6.7, Misri bado haijawekeza pakubwa katika uzalishaji wa madini hayo. Baadhi ya viwanda vipya vya uzalishaji dhahabu viko nchini Afrika Kusini, huku vingine 26 vikiwa vinafanya kazi au vinajengwa katika mataifa 14 katika eneo la kusini mwa jangwa la Sahara. Hapo mwaka jana Tanzania ilizindua kiwanda cha kusafisha dhahabu huko Mwanza ikiwa na malengo ya kusafisha kilo 480 kila siku. Aidha, Tanzania inajenga viwanda viwili zaidi mjini Geita na Dodoma. Nchi hiyo inakadiria kwamba ina akiba ya dhahabu ya takriban wakia milioni 45 huku mamlaka mbalimbali zikitarajia mapato ya zaidi ya dola milioni 280 katika mwaka huu wa kifedha. Awali nimezungumza na Victor Mbombo ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uchimbaji wa madini na nilianza kwa kumuuliza kiwanda cha kusafisha dhahabu kimekuwa na manufaa gani kwa uchumi na nchi kwa ujumla.
Kimekuwa kina manufaa makubwa sana. Kwanza sasa hivi inatuwezesha dhahabu inayosafishwa tunaweza tukahifadhi kwenye benki yetu ya Tanzania, BOT, Tanzania, Bank of Tanzania. Zamani tulikuwa tunasafirisha dhahabu ghafi, inamaanisha kuwa tunapeleka pia soko la ajira nje ya nchi. Lakini sasa hivi ile dhahabu ghafi inapokuja, ajira zinakuwepo ndani ya nchi. Kwa hiyo inakuwa imetoa ajira kwa upande mmoja au mwingine. Kwa upande wa uchumi, hii dhahabu inaposafishwa sasa inahifadhiwa, inaweza ikahifadhiwa moja kwa moja Benki Kuu, tukatumia kama ndio exchange, kwa sababu zamani ilikuwa tunauza dhahabu tunapata dola ndio tunahifadhi Benki Kuu.
Victor, ukiangalia wachimbaji migodi wadogo na pia wafanyabiashara wadogo wadogo, labda wao wameangaziwa vipi na wananufaika vipi kutokana na uwepo wa kiwanda hichi?
Kwanza nianze kusema wanapochimba dhahabu zao na zikiwa kwa wingi hasa, kulikuwa kuna mlolongo mrefu sana, lead time, mpaka mfanyabiashara mdogo aweze kusafirisha dhahabu zake Dubai. Lakini sasa hivi huo mlolongo wote umekwisha ondolewa. Wewe ukipata dhahabu zako, kitu kinachofanyika ni kwamba kuwa unapeleka dhahabu zako kwenye refining.
Na jamii zinafaidika kweli haswa katika ugavi wa mali hii?
Kwanza pale kwenye migodi yenyewe inakuwa imeajiri vijana wengi sana. Kuna vijana wanaochimba, kuna vijana wanaotoa mchanga kule kwenye mgodi husika, na kuna vijana pia wanaobeba ule mchanga uliokuwa na dhahabu kupeleka kusafisha. Kwa hiyo unakuta kuna cheni kubwa sana hapo. Pia kuna wafanyabiashara wadogo wadogo wa dhahabu. Kwa hiyo unakuta dhahabu kutoka shimoni mpaka kusafishwa kwa awali ya kwanza ikiwa kule porini inakuwa imeajiri watu wengi sana hapo katikati.
Kwa kifupi zaidi, mtazamo wako wa sekta hii ndani ya mwaka 2022 ni upi?
Nategemea kabisa ndani ya mwaka huu mpaka uishe, nafikiri tutakuwa tumevumbua maeneo mengi sana yenye dhahabu na watu wengi sana watakuja kuwekeza. Kwa hiyo mwaka huu tutakuwa tuna dhahabu nyingi sana kwa sababu watu wameelimika sana.
Tuachane na hayo. Mmoja kati ya watu wanne duniani hawawezi kupata maji safi nyumbani. Uganda ni moja kati ya nchi nyingi ambazo watu wake wanahangaika kupata maji safi. Kijana mmoja nchini humo amebuni na kutengeneza mtambo unaochuja maji unayoendeshwa na kwa kutumia mabaki ya chakula kama maganda ya ndizi, matunda na kadhalika. Mwandishi wa BBC Mercy Juma anatuarifu.
Rehma anaishi na watoto wake wawili na wajukuu wake wanne katika kijiji cha Ndeje nje ya Kampala. Nyumbani kwake anatumia maji ya mvua na ya bomba kutoka kwa tanki la kijiji. Maji ya bomba husambazwa kwenye tanki kutoka kwa hifadhi ya maji ya kitaifa mjini Kampala.
Butafumba mazzi nga nze bwe nsena wali amazzi ku
Mimi sikuwa nikichemsha maji ya kunywa. Nilipochota maji kisimani nilijua ni salama. Nilipochota kwenye bomba nilijua kuwa maji yalikuwa salama na nikayanywa. Watoto wangu pia walikunywa. Lakini nilipoanza kupata ugonjwa niliodhani ni malaria, nikaamua kwenda hospitali. Nilipochunguzwa nilikuwa na homa ya matumbo.
Okunkebera nga nnina typhoid.
Ndoto ya Timothy Kayondo ilikuwa kuwa daktari, lakini hakufanikiwa. Alipata masomo ya kemia ya viwanda kupitia ufadhili wa serikali na muda mfupi baadaye alianza kufanya utafiti wa maji katika mji mkuu wa Uganda, Kampala.
Water from the water source where
Kwenye chanzo cha maji, klorini hutumiwa kusafisha maji na kuua vijidudu. Maji yanapita kwenye mabomba kutoka hapo yakielekea kwenye mfereji na makali ya klorini hupunguka. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa wa kupata maambukizi kwa kuwa viwango vya klorini vimepungua.
Amepata ufadhili kutoka chuo kikuu cha Southampton na taasisi ya kifalme ya uhandisi nchini Uingereza kuendeleza mradi huo. Kufikia sasa, hilo lilimwezesha kuweka visafishaji 53 kote Uganda katika maeneo kama shule, hospitali na kambi za wakimbizi. Timothy anasema alifanya bei ya kisafishaji chake kuwa nafuu kadri alivyoweza, lakini bei ya chini ni zaidi ya dola 200 na hiyo ni bei ya kifaa kidogo tu cha nyumbani. Timothy sasa ana mipango ya kuuza mfumo wake kwa watumiaji wa viwango vya viwandani nje ya mipaka ya Uganda na kote barani Afrika.
Naam, na iwapo ilikupita alipogundua jinsi mkate wa nyama wa Kiingereza hot dog unavyotengenezwa miaka 6 iliyopita, msanii huyu maarufu Snoop Dogg alisema hatowahi kula tena, lakini sasa inaonekana anapanga kuzindua chapa yake mwenyewe ya mkate huu na kuita Snoop Dogs. Sayansi wamegundua mtandao wa kijamii mkongwe zaidi duniani, mtandao unaounganisha ambao ulistawi miaka 50,000 iliyopita na kuenea kwa maelfu ya maili kote Afrika. Mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona matangazo yetu juma lote, tembelea mtandao wetu wa BBC Swahili. Mimi Linus Mwashigadi, majaliwa.